Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv katika mkoa wa Singida, leo historia inaenda kuandikwa kwa mara ya kwanza, uzinduzi wa brandi mpya inaitwa Mapacha Watatu Brand. Hakika mkoa wa Singida unaenda kujivunia brandi hii mpya katika historia yake, ambapo unaona vijana wamekuja na brandi kwa ajili ya kukuza ulimwengu wa sanaa katika mkoa wa Singida. Kama ambavyo umeona watajitambulisha majina yao, lakini pia watatuambia kwamba kwa nini wamekuja na wazo hili la Mapacha Watatu brandi. Asante sana na karibu utajitambulisha majina yako.
Asante. Kwa majina anaitwa Esau Lingoe Ndumbaro, lakini jina letu la kisanaa tunaitwa Mapacha Watatu. Tunatisha katika mkoa huu.
Asante sana. Lakini wewe ni nani? Mwandishi, CEO, mkurugenzi au ni nani? Tuambie mashabiki na wafuatiliaji.
Mimi ndo mkurugenzi wa Mapacha Watatu, na Mapacha Watatu kimsingi, kwa ufupi, maana ana maneno mengi sana ya kuzungumza. Kwa ufupi, hii ni brand ambayo inahusika na mambo ya kutoa tamthilia, lakini kufanya movie. Zaidi ya yote tunafanya clip comedy ambazo ukiingia kwenye mitandao, ukiingia kwenye TikTok, ukiandika Mapacha Watatu unakutana na clip zetu zote za comedy. Lakini pia leo hii tumeamua kufanya jambo la kitofauti zaidi. Badala ya kubaki na clip comedy peke yake, tunaingia YouTube sasa. Kuna tamthilia yetu pendwa inaitwa Nani Mwenye Hatia ambayo itaanza kuruka soon baada ya leo ndio tunaitambulisha.
Asante sana. Lakini unaonekana una vibe sana, labda nini ambacho kinakusukuma kunakuwa na furaha?
Kiukweli nimefurahi sana kwa sababu najihisi kama nimepiga hatua. Nimepiga hatua kwanza kufanya episode ama tamthilia kama brand ya Mapacha Watatu kwetu ni hatua kubwa sana ambayo lazima nijivunie, lazima nijivunie.
Asante sana. Lakini wakazi wa mkoa wa Singida, wa Tanzania kwa ujumla, baada ya uzinduzi wa Mapacha Watatu brand, labda matarajio
Wakazi wa mkoa wa Singida, kikubwa ambacho wanatakiwa watarajie ni episode ambazo zitakuwa zinatoka kila mara. Hii ni episode ya kwanza tunaitambulisha, lakini baada ya hapa tutaanza kutoa episode ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo wapendwa, mashabiki zetu wa mkoa wa Singida na mikoa mingine, mwanze kutufuatilia kuanzia sasa. Ni episode nzuri, story nzuri, wahusika wamecheza vizuri.
kwa nini Mapacha Watatu?
Mapacha Watatu kwa sababu tulizaliwa tuko watatu. Sasa mbona tusiite brandi jina jingine, basi tujiite Mapacha Watatu. Nafikiri ni rahisi watu kuishika na kuikariri.
Mwingine yuko wapi?
Huyu hapa.
Pacha watatu wote.
Watatu yupo, nafikiri bado hajafika, lakini tuko naye.
Pongezeni kwa sababu mmekuwa vijana ambao mmekuja na wazo jipya, lakini pia watazamaji na wafuatiliaji wa tamthilia, lakini wapenzi wa filamu, bila shaka wataendelea na filamu tunaona kufanya vizuri katika mkoa wa Singida.
Nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa sababu kiu yetu sio kuishia hapa. Lengo letu mkoa wa Singida, wapatikane waigizaji wakubwa Tanzania, na sisi tunataka tuwe wa kwanza Singida kuonyesha huo mfano.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, tayari nimeshamaliza na pacha wa kwanza. Ameshatuambia kiu yao kubwa ni kuona kwamba wanafanya vizuri katika tasnia ya filamu katika mkoa wa Singida, lakini kuleta heshima katika mkoa wa Singida. Ila hapa pembeni niko na pacha mwingine atatuambia majina yake, lakini pia tutaendelea na mahojiano. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Jacobo Lingoe Ndumbaro. Ni mmoja kati ya mapacha watatu. Ukisikia mapacha watatu basi hapa ndio umeshakutana nao tayari.
Lakini pia muonekano wako wa leo umetisha sana. Hebu mpe shout out mtu mmoja ambaye amekuvalisha au amewavalisha leo.
Na mtu mmoja ambaye ametuvalisha leo. Kwanza kabisa nampa shukrani sana mtu mmoja, kampuni moja inaitwa Ink Media. Yeah, wametusupport sana, wametusupport sana katika mavazi, kutupitia t-shirt kama hizi, wanafanya vizuri kwa kweli.
Lakini pia katika hii tasnia ya filamu, wewe kama wewe, nani ambaye ni role model wako ambaye amekufanya kwamba uwe na feelings ama emotions za kuwa mwigizaji katika Tasnia hii?
Mtu ambaye role model wangu au mtu ambaye natamani yani niwe hivyo katika sanaa ni wengi, sio mtu mmoja, umeona, na siwezi kuorodhesha wote. Yani napenda mambo makubwa, yani of course napenda mambo makubwa. Kwa hiyo nikiona watu wanafanya mambo makubwa, wanaofanya mambo makubwa wote ni ma role model wangu.
Kwamba leo hii uko hapa katika uzinduzi wa Mapacha Watatu brand inayofanyikia hapa katika hotel ya Aqua Vitae hapa Resort. Wewe kama wewe sasa unajisikiaje kuona kwamba wazo la muda mrefu sasa limeenda kutimia na hatimaye unazindua hii brand?
Ya, kwa kweli mimi najisikia furaha sana. Yaani nimefurahi sana ndani ya moyo wangu na leo ni siku ya furaha sana kwangu yani. Kwa sababu ni moja kati ya malengo yetu tunayatimiza. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nawashukuru pia watu wote waliotusupport hadi tumefikia hapa. Na mashabiki wote nawashukuru.
Hebu mpe tano pacha. Labda hiyo tano inakukumbusha nini?
Mitano, amani na upendo.
Na nyuma ya yote, labda watu gani ambao wamekuwa wakiwapush na wamewasaidia mpaka leo hii mmefika hapa?
Watu waliotupushi hadi tumefika hapa kwanza ni wengi, yani nashindwa kutaja yani kwa kweli, lakini ni wengi waliotupushi mpaka tumefika hapa.
Lakini
Kwanza mama yetu ametupushi sana. Yeah.
okay, asante sana. Lakini swali la mwisho ni kwamba nini matarajio yako katika tasnia hii ya uigizaji?
Matarajio yangu ni kufanya mambo makubwa ambayo tutakubalika, yani kuanzia Singida, Tanzania nzima, Afrika nzima, lakini na dunia nzima. Tunataka watutambue tunafanya nini na wakubali tunachokifanya.
Shukrani sana na karibu tena.
Asante sana.